Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko amesema kuwa Tanzania inayo nafasi kubwa ya kujifunza teknolojia ya uambaji wa magari assembling yanayotumia umeme kutoka kiwanda cha magari cha Hyundai, kwani ni rafiki kwa mazingira na hupunguza uchafuzi wa hali ya hewa. Dr. Biteko amesema hayo leo Oktoba 23 mwaka 2024 nchini Singapore mara tu baada ya kutembelea kiwanda hicho, ikiwa ni ziara mojawapo kwenye mkutano wa wiki ya nishati nchini Singapore, na kusema kuwa teknolojia kama hizi zina mchango mkubwa kwenye kuinua uchumi wa nchi na kuongeza pato la taifa. Nitaenda kunukuu. Nawapongeza sana wenzetu hasa kwenye teknolojia na ubunifu wa haya magari pamoja na teknolojia ya kilimo janja smart farm, ambapo kwanza inatumia nafasi ndogo lakini matokeo yake ni makubwa sana, amesema Dr. Biteko. Kuhusu teknolojia ya kilimo janja ambacho kinaendeshwa na kampuni ya ubunifu ya Hyundai kwa kutumia teknolojia mnemba roboti, Dr. Biteko amesema uwepo wa teknolojia kama hii unaongeza tija na imepunguza gharama kwenye uendeshaji wake. Naye makamu wa rais na mkuu wa biashara na mipango kutoka Hyundai Motor Group amesema mafanikio hayo yanayotokana na kutumia fursa iliyopo wakati wa changamoto zilizokuwepo awali kama ya matumizi ya mafuta kwenye magari ambapo haikuwa rafiki kwa mazingira pamoja na uhaba wa maeneo kwa ajili ya kilimo nchini Singapore. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu wakati wote.